Yes, ni E-News kubwa kuliko of course, na leo tuko The Wave Inc. Niko na Mafeeling. Ni aje?
Kama kawa bro, ni aje?
Nyama.
Nyama ni mwingi mzee.
Mwanangu, taarifa zako nazo, naambia wewe ndo unawapa jeuri hawa new generation, wanatoa hit nyingi kwa sababu punguzo lako la bei liko chini sana. Mabradha wana mind kina S2kizzy, hao wanarekodi kwa 800,000 sijui ya ngapi. Wewe nasikia mwanangu kitonga.
Amna mwanangu, mi iti zinatoka lakini sio kwamba kwa gharama nafuu sana. Mi gharama zangu ni kubwa kushinda hata na kina S2kizzy. Sema tu magoma analia mjini. Maiti ni mengi sana ila sio kwamba narekodi kwa hela ndogo, hapana bro.
Kiutaratibu tukiangalia hit nyingi za new generation zote zipo kwako, ni kama wanakukubali sana wewe au hizi sehemu nyingine wanaona uvivu? Si unajua wanafuatana kama kumbi kumbi. Akitoka huku anakuja hapa bwana, mimi kwa Mafeeling na mimi.
Amna, of course ni sound. Sound nilikuwa nao mimi sidhani kama kuna mtu mwingine anayo, producer yote ambaye anayo. So wanachofuata ile ni sound pia na si kijana mwenzao, anaweza kaenda kwa wazee. S2kizzy ni mzee tayari kashazeeka. Si unajua? Yes, kwamba wanakuja kwa kijana wao kwanza hapa. Ya sound yenyewe ni mpya, sound yenyewe mpya sokoni, kwa hiyo lazima watu waje kubol hapa.
S2kizzy kama mzee, Zombie ameanza mziki hata miaka 5 hana, Zombie anaenda kama mzee.
Ya unaweza ukawa una miaka 5 lakini ukawa umepotea. Game unaweza kupotea hata mwaka mmoja, unaweza kujikuta umepotea. Vijana si wape tunazaliwa kila siku na tunaanza kutesa sasa hivi mtaani. Kwa hiyo ni mzee tayari, sasa hivi ni muda wetu, yani tayari kashapita. Unajua kuna saa nyingine sasa hivi ukizisikia unakuwa ushtuki. Ukisikia S2kizzy au ukisikia Mocco, tayari ndio ushasikia sana, lakini ukisikiza Mafeeling utaanza he, udogo katokea wapi? Kwa ndo hivyo, wale ni wazee tu.
Kwa ile sasa iko nani, Mocco na Zombie wanaenda kama wazee. By the way, Mocco sasa hivi ameswitch, amesema masuala ya production sasa hivi kama anaachana nayo kwa mbali. Sasa hivi anakuja kwenye kuimba. Zombie naye ametangaza kwamba as soon as possible anatoa album yake. Unavyoniambia hizo taarifa ni kama na connect dot, ni kama inawezekana ikawa kuna ukweli labda wanaamua kuswitch kwenye kuproduce waje kwenye mziki au ni aje?
Yeah, ukiona unaanza kupotea si una create kitu kingine, mradi uendelee kuendelea kutamba mjini. Kwa ina maana wenyewe kujituni kama Mocco kujituni huko, ina maana kashaona kwamba sasa hivi kwenye production huko ngoja ni jaribu upande mwingine endelee kusikika zaidi. S2kizzy pia ni hivyo hivyo. Kwa kila kitu kina muda wake. Ndio kama nilivyokuambia kwamba kuna watu sasa hivi ukisikia saini ya S2kizzy kafanya ngoma ushtuki. Ila ukisikiza Mafeeling sasa hivi kafanya ngoma na msanii fulani utastuka. Tono dogo vipi? Yaani hivyo. Kwa hiyo lazima ujiswitch, nenda sehemu nyingine tofauti. Kwa ndo kama hivyo. Mambo wanajitafuta. Na watajitafuta sana.
Mabro.
Wanajitafuta, tafuta sana tu.
Ila ile ya wazee ile tufute pale, so wazee tutengue kauli. Wazee wale vijana.
Si wazee kwani Mr. LG ni mzee, wenyewe wote ni wazee wote. Ni wazee, sisi ndio vijana.
Hadi Mr. LG.
Wote ni wazee. Mr. LG si ndo mzee kabisa yule ndugu yangu. Tena tayari sijui vipi yani tena ndo tusizungumzie kabisa.
Bwana, mimi ndo haya mambo niko sitaki kwa sababu kuna time kwa kuna mabifu ya wasanii wa Bongo Movie wakasema wanataka wayasolve. Kuna time ikaja mabifu ya wasanii wa Bongo Flava. Design moja kama wakaanza kusema bwana, inabidi tushikane tuwazidi wa Nigeria. Sasa hili balaa limehamia tena kwa maproducer. Nyinyi mkiwa mnaleteana vita, hawa wasanii watarekodia wapi sasa? Itakuwa balaa.
Mimi na huyu jamaa tuna vita, sema azi vitu. Simkubali wa nini yani. Kwa sababu simkubali kwa sababu anachokifanya sioni kina ama kina yani kuna upya anaofanya hamna. Unajua? Kuna jikuta tu simkubali. Mimi napenda nipate producer ambaye anani challenge yani. Sijaona producer ambaye anani challenge.
Hapo sasa nani kati ya hao watatu? Ya umemtaja S2kizzy, umemtaja Mocco, umemtaja na LG. Nani sasa ambaye umkubali hapo?
Sidhani kama wote, yani of course naona bado an challenge. Yani kama alikuwa ana challenge kibicho sina nafasi. Nafasi ninayo alafu na magoma mengi sana ndani. Kwa hiyo najikuta nikisikiza sound zao na ndo zile zile. Kwa an challenge kabisa, ni wote an challenge. Hakuna producer ambaye mimi ana challenge hapa kwa Bongo, sijaona.
Na sasa hivi inaenda kama ukifanya ukiwa producer, ukiproduce ngoma ya Diamond, ukiproduce ngoma ya Alikiba, ukiproduce ngoma ya Harmonize, kwenye hao watatu ambao wako juu kwa sasa inaonekana unakuwa ni umemaliza, yani kwenye level ya kuproduce, yani sasa unakuwa ni mnyama. Wewe mama New Generation ndo wamekupeleka mjini. Maproducer ambao umesema wewe wakubali kwa sasa hivi ni wale ambao wao ndo wamefanya kazi na wasanii wakubwa. Wewe CV yako mbona kama iko chini, daraja la chini la kuendesha bodaboda?
Of course siwezi nikazungumza sana kwa sababu nakwambia ngoma zipo, zikija kutoka ndo utajua. Haina haja kumwaga kuku mchele kwenye kuku wengi. Unajua? Alafu pia kufanya kazi na Diamond, si Zuchu, si Mbosso, sio kwamba ndo umemaliza.
Hapana, muziki bado una vitu vingi sana. Ndio maana mabro analizika. Kwamba ushafanya ngoma na Diamond basi kajikuta kashamaliza. Kumbe bado safari muziki una safari ndefu sana. Mimi hao watu ambao unazungumzia miongoni mwao tayari nishakuwa nao madude. Sema nishakuwa nao madude. Na maana mpaka wamefuata wamesikia sound. Mpaka nimefanya nao maana wamesikia sound ndio maana moja tumefanya kitu, lakini tuna focus mbali zaidi. Sio kwamba kufanya kazi na hao nilizike basi ndo nimemaliza. Kwani mimi nataka niiti Tanzania peke yake au East Africa? Nataka ni worldwide bro. So lazima niwe na focus. Kuna siku nilikuja kushtukia nimefanya ngoma hata kwenye EP ya God Did nika nimeingia mule. Producer nimeproduce.
DJ Haldi.
Yes. Yeah. Mipango, connection ziko nyingi sana. So one day yes.